Msindikizaji.
Nimemsindikiza mwenyekiti ambaye amealikwa kama mjumbe kwenye mkutano mkuu. Mimi nimekuja kwa mawili. Kwanza kumsindikiza, lengo la kwanza, lakini pia kujifunza mambo mbalimbali. Unajua TFF ndo mababa zetu na mama zetu kwenye mpira wa miguu. Wamefanya mkutano wao. Kwa hiyo nilipopata fursa hii ya kumsindikiza mwenyekiti, na mimi nikasema nijichomeke kwenda kuyasikia, na nimemsikia rais akapiga vitu vizito pale kama kawaida yake, ametoa mwongozo mzuri na unaona kabisa mpira wetu wa Tanzania upo katika mikono salama.
Viwanja vya mazoezi usipokuwa nacho msimu ujao hupewi kibali cha kucheza ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwenu nyinyi mmefikia wapi katika hili?
Sisi hatuna shida ya viwanja. Katika timu ambazo hazina shida ya viwanja ni Singida. Na sasa hapo nitataka kutoa exclusive bure bwana.
Sema. Sema tu.
Yeah, tamko la rais linakuja katika kipindi ambacho tupo katika uelekeo sahihi kama timu. Kumbuka tuna project yetu ya uwanja ambayo hivi ninavyozungumza sasa ni exclusive, imefikia zaidi ya asilimia 95 kukamilika. Kwa sababu baki asilimia 5, tuko katika hatua za mwishoni kabisa kwenye kukamilisha uwanja wetu ambao utakuwa ni rasmi. Na katika project yetu ya uwanja ambao tutautumia kwa ajili ya mechi zetu za nyumbani pale pale Singida, na tunafikiria kujenga na viwanja vya mazoezi, lakini kwa viwanja vya mazoezi kupata sio shida.
Ndiyo.
Tunavyo viwanja ambavyo tunafanya partnership na watu pale Singida, ila wakitaka cha kwetu tutapata pia, kwa sababu tuna eneo kubwa ambalo linaturuhusu kuwa na uwanja wa kujiandaa, lakini pia na uwanja wa mechi pale pale nyumbani Singida.
Kweli.
Tukajua kipo kabisa kiwanja chenu cha mazoezi ambacho wewe unafanyia mazoezi tofauti na kile kiwanja cha mechi.
Na pale vipo sasa, si vilikuwa vinakodishwa na yeye hataki tena watu wakodishe.
Umiliki cha kwako.
Yani rais alichokisema, na ndio maana mimi nikaja kwenye mkutano nimelipata hilo. Yeye kasema sasa hivi hataki mambo ya sijui kiwanja cha mazoezi kiwe cha kukodisha. Anataka timu zimiliki viwanja vyake vya mazoezi.
Imiliki viwanja.
Vya mechi ndio mnaweza mkaonesha mikataba ya makubaliano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi viwanja vya kukodisha tutaachana navyo, na of course uwezo wa kupata kiwanja cha mazoezi bila shaka tutakuwa nao, na ametoa grace period ya msimu mmoja, si ndio? Msimu ukimalizika kuanzia msimu ujao, mbali sana Singida Black Stars tukawa tuna uwanja wetu wa mazoezi.
Ndio.
Lakini kwenye hilo Masanza unalizungumziaje pengine?
Ni maendeleo, lazima mpira wetu, unajua rais anavyozungumza anaangalia mbali sana.
Ndio.
Ana maono ya mbali sana na anatembea. Anatembea nchi mbalimbali, anaona namna ambavyo ligi za huku zimepiga hatua, na sisi tunaangalia kwa karibu sana sasa hivi na CAF pamoja na FIFA kwa namna ambavyo mpira wetu unakuwa. Kwa lazima mpaka tunapewa vigezo vya kuhost michuano mikubwa kama AFCON, kama CHAN, maana yake wameangalia vitu vingi. Sasa kuna baadhi ya vitu tukivikosa au vikionekana havipo, kule wataanza kutupunguza sasa kwamba kumbe hawa bado sana, unaelewa? Kwa si matokeo peke yake au namna ambavyo timu zetu zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, baadaye wataanza kuangalia na miundombinu na vitu kama hivyo. Kwa rais anatushtua mapema kwamba bwana, tunapoelekea huko, akianza kuangalia eneo hili tunaweza tukakwama na tukarudishwa nyuma. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri ambalo analifanya, na ndio maana umeona leo Mangungu kwa maono haya ambayo Rais Karia yuko nayo, unaona Mangungu anasimama kwa confidence kupendekeza kwamba hoja ya kuapitishwa moja kwa moja kuwa rais katika mkutano, katika uchaguzi ujao.
Mitano tena.
Lakini pia nimemuona Engineer Hersi naye hali kadhalika ameunga mkono na Singida Black Stars kwa niaba ya club.
Kwa hiyo sasa hivi ni timu tatu zote.
Kwa niaba ya club Singida Black Stars pia tunaunga mkono swala hilo kwa sababu ni jambo jema na amedhihirisha kwamba ni kiongozi mwenye maono na ana nia njema na mpira wetu wa miguu.
Kwa hiyo mitano tena.
Mitano tena. Na akimaliza mitano tunamuongezea mitano kama atafanya vizuri.
Bila shida.
Sababu kinachosababisha watu wanakuwa na imani naye ni kazi kubwa ambayo anaifanya, namna ambavyo anaukuza mpira wetu wa Tanzania. Kwa nani ambaye hapendi maendeleo? Kama unapenda maendeleo utampenda Karia.
Ukiachana na mkutano mkuu wa ligi wa TFF, I mean, mna kibarua kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Bila shaka ni kesho kutwa.
Tuna mechi mbili nyumbani. Hizi mechi ni funga mwaka tena, ngoja nikae vizuri. Huku ndo umeleta kwangu sasa. Huku nilikuwa naongelea kwa niaba ya wakubwa huku mwenyeji, huku sasa ndo kwangu.
Ehe.
Tuna mechi mbili za ligi kuu nyumbani Singida.
Kwako sasa.
Tarehe 24 tunacheza na Ken Gold. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, Ken Gold ndo wagawa utamu wa ligi kuu. Tena watu ambacho watu mimi nakubali kabisa.
Unakubali?
Na uzuri pale yuko kijana wangu pale Jose Mkoko, ujumbe unajua ataupata. Ken Gold, mimi naungana na maneno ya Ahmed, hawa ndo wagawa utamu wa ligi kuu. Na utamu wa ligi kuu ni point 3. Katika timu ambayo tulianza kuchukua alama 3 msimu huu, tulichukua kwa Ken Gold, Singida Black Stars. Ndio timu ya kwanza kuifunga Ken Gold tangu ipande ligi kuu.
Ndio.
Yani kama mpenzi au kama mke, sisi ndo Wa kwanza.
Wa kwanza, eh, wa kwanza.
Umenielewa hapo eh?
Naelewa, inatosha.
Kwa hiyo tunamjua vizuri. Sasa alitugea utamu mzuri kwa goli 3 na alama 3 tulivyoenda kwao. Anakuja Singida tarehe 24 Mzunguko wa pili.
Mzunguko wa pili.
Kwa hiyo tunaenda kumalizana na Ken Gold, tunawaheshimu. Tunajua sasa hivi wanatamani nao kukaa vizuri, lakini mgao tamu ni mgao tamu tu. Msimu huu atatupa utamu alhamdulillah.
Hangaika, lakini ataingia kwenye
Lakini mechi kubwa ambayo tunaenda kufunga nayo mwaka ni tarehe 28 tunacheza dhidi ya Simba Sports Club CCM Liti.
Hii mechi imeahirishwa ahirishwa sana.
Yaani hii mechi imeahirishwa zaidi sijui ya mara ngapi. Ilikuwa tucheze tarehe 1 Disemba, eh? Kitu kama hicho.
Kabla ya tarehe 1 Disemba.
Kulikuwa pia kuna ratiba nyingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nafikiri pia ratiba zilikuwa zinaingiliana za michuano ya kimataifa, acha tuamini hivi. Lakini hatimaye imefika tarehe 28 tunaenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club, mechi kubwa, mechi ambayo hata Simba wenyewe wanajua ndio mechi ngumu kuliko mechi zote ambazo pengine wamezicheza mzunguko wa kwanza.
Ndio.
Tunawakaribisha sana Singida. Simba Sports Club wanakaribishwa sana Singida. Singida ni kuzuri na sasa hivi kuna hali ya hewa nzuri, ila tu sema tungekuwa Singida hapa ningewaonesha kwa mfano majukwaa ya CCM Liti yalivyo.
Ndio.
Nadhani sio wageni pia.
Tunayajua.
Pale hakuna viti.
Kuna ngazi.
Kuna cement, imekaa pale kwenye cement. Kwa hiyo kama kuna mashabiki ambao si wastaarabu ambao wamezoea wakienda kwenye viwanja wanang'oa viti wanatumia kama silaha. Singida
Hakuna viti.
labda waje na nyundo na wakija na nyundo haziruhusiwi kupita getini. Kwa hiyo mpira utatazamwa kwa amani, kwa utulivu. Sijui hasira zao watazimalizia wapi, ila tunauheshimu mchezo huo. Tukifika karibia, najua mnakuja Singida, si ndio?
Tutakuja.
Karibuni sana Singida, tuongelee vizuri mchezo huu.
Ndio.
Usajili, dirisha la usajili limefunguliwa.
Yes.
Mipango ikoje kwa Singida na mpango wa kuongeza wachezaji au kupunguza?
Ya, kipindi swali zuri sana Memo. Kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kila timu inafanya maboresho ya kiufundi. Yaani kama dirisha kubwa ulifanya usajili haukukulipa. Kipindi hiki ndo dirisha pekee la kwenda kurekebisha kabla hatujamalizia msimu ngo ya pili.
Kusahihisha.
Kwa kila timu sasa hivi ipo kazini kufanya maboresho na Singida Black Stars pia tupo kazini. Tunafanya maboresho katika squad yetu of course, lakini pia sisi tuna mitihani. Tuna kazi mbili. Kwanza tuna benchi la ufundi. Tuna kiporo pale, kocha tangu ameondoka Aussems hatujaiziba nafasi yake, inakaimiwa na mkurugenzi wetu wa ufundi Ramadhani Sanzurimo. Kwa hiyo kuna kiporo cha kupata head coach, jambo linaendelea, lakini tunaenda kufanya maboresho ya kiufundi. Pale mbele tulikuwa na Joseph Gede akisaidiana pamoja na Elvis Rupia.
Ndio. Ndio.
Mmeona tumetoa thank you kwa Gede. Of course hakufika kwenye lengo ambalo tulikuwa nalo msimu huu. Hakufika kwenye matarajio ambayo kama club tulikuwa nayo kwake. Nadhani ni kutokana na injury ambazo zilikuwa zimemwandama. Kwa hiyo tuliona kwa kasi ambayo tunaenda nayo Gede angeturudisha nyuma. Kwa hiyo tulikaa naye mezani na amekuwa muungwana sana kusema kweli. Ni mchezaji ambaye amekuwa muungwana, tumemalizana vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tumemruhusu aondoke katikati ya msimu, lakini nafasi yake anakuja mtu mwingine kutoka nje ya nchi ambaye anakuja kuziba nafasi ya Joseph Gede.
Ndio.
Tunamjua
So mnamjua wote, mnamjua hapa na wote mmemfollow. Nimefuatilia akaunti zenu wote za mitandaoni, mmemfollow.
Striker huyo.
Anakuja kusaidizana.
Aliwahi kucheza hapa Tanzania.
Hakuwahi kucheza Tanzania, lakini amewahi kuja kucheza na timu yake katika michuano ya kimataifa na timu kutoka Tanzania.
Na timu kutoka
Kwa sio mgeni machoni pa watu.
Sawa sawa, eh? Yaani huyu watu wanamjua.
Mchezaji huyu si mgeni.
Ni mchezaji anayejulikana, lakini tutamtangaza tukishakamilisha kila kitu. Ukiachana na huyo, of course tunafanya maboresho pia katika safu yetu ya ulinzi. Pale nyuma kidogo palikuwa tumeruhusu, ukiangalia hata mfululizo wa matokeo yetu, ndio tumeshinda mechi, lakini tulikuwa tunaruhusu sana magoli. Kwa hiyo pale nyuma tumeona kuna haja ya kufanya maboresho kulingana na ripoti ya benchi la ufundi. Kwa hiyo tunaongeza pia beki katika eneo la katikati kwa ajili ya kutusaidia, na maboresho yenyewe yanafanyika ni kidogo tu, ni maeneo hayo ya kiufundi ambayo tunaweka sawa ili tuweze kuwa timamu kwa ajili ya mzunguko wa pili.
Taarifa zinasema kwamba
Tegemea labda kuona wachezaji zaidi ya watano labda.
Hapana, hapana, watano hawatafika.
Wachache.
Sema kuna mchezaji huyo jina lake nitawapa kodi.
Nimtaje?
Kuna mchezaji huyo jina lake linafanana.